Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Simba Sports Club wameweza kuichapa magoli 8-1 timu hii ya Coastal Union kutoka mkoani Tanga. Magoli ya Simba Sports Club yaliwekwa kimiani na Emmanuel Okwi mnamo dakika 11 na dakika 20 akiongeza goli la pili, na dakika ya 35 mnamo kipindi cha kwanza Raizeni Hafidh aliweza kuisawazishia timu yake goli mnamo kipindi hicho cha kwanza, na hadi timu hizo zinakwenda mapumziko Simba 2 na Coastal Union 1. Kipindi cha pili Simba aliongeza mashambulizi makubwa sana katika lango la Coastal Union ambapo Simba Sports Club walifanikiwa kupata goli mnamo dakika 47, Emmanuel Okwi akifunga magoli yote matatu na hivyo kutengeneza hat-trick. Medie Kagere mnamo kipindi cha pili dakika 70, 75 na 83 akitumbukiza mpira nyavuni na kuifanya naye kupata hat-trick, hivyo katika mchezo mmoja kutokea hat-trick mbili. Hassan Dilunga mnamo dakika 80 naye akitumbukiza mpira nyavuni hivyo kufanya magoli kuwa 7-1, na dakika 90 mpira ukiaminika kuwa sasa mpira unakamilika kwa magoli hayo 7-1, lakini Clatous Chama akaiandikia timu yake goli la 8 na hivyo kusababisha kuwa magoli kuwa 8-1 na mchezo kumalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi huo mnono kabisa na kupanda pale kileleni wakiwa na pointi zao 81 na kuidondosha Dar es Salaam Young Africans ambayo ilikuwa inaongoza kwa muda mrefu sana, na sasa Simba inakaa pale kileleni kwa kujinadi kabisa kwa kuwa na pointi, kwa kuwa na magoli mengi ya kufunga pamoja na pointi zao hizo 81, na hivyo Simba katika mchezo huu wameweza kupata hat-trick mbili na hivyo Medie Kagere kufikisha magoli 20 pamoja na Emmanuel Okwi alikuwa na magoli 11, sasa amefikisha magoli 14 na hivyo kumwacha na hivyo kumkimbiza Heritier Makambo ambaye sasa ameanza kuachwa mbali kabisa na Medie Kagere ambaye ameweza kufikisha magoli 20. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.